Mi Uncle B nakubali, hata wewe unafaa kukubali. Wewe bora ni binadamu duniani, unafaa kukubali. Labda wewe unajifanya wewe ni mnyama, lakini kama wewe ni binadamu unafaa kukubali. Uncle B nakubali. Ni ukweli, tena ni ukweli mtupu kabisa, wala hakuna uongo ama shaka ndani yake. Viongozi wote wanachaguliwa na Mungu. Hakuna hata kiongozi mmoja anachaguliwa na shetani. Viongozi wote wanachaguliwa na Mungu. Mungu ni upatia watu uongozi, lakini ile kitu watu hawajajua kwamba Mungu anapatia uongozi mtu wote, kiongozi mbaya na kiongozi mzuri, wote ni Mungu anapatia uongozi. Usiseme si kiongozi mbaya amechaguliwa na shetani. Ah, kiongozi mzuri amechaguliwa na Mungu, ule mbaya ndiye amechaguliwa na shetani. Ah, uongozi wote, viongozi wote huchaguliwa na Mungu, isipokuwa katika ile kupewa uongozi, Mungu anakuweka kwenye mizani, anakuweka kwenye mizani ya kupime, aone utakuwa kiongozi mbaya ama utakuwa kiongozi mzuri. Ujionyeshe wewe, utakuwa kiongozi mpumbavu, utakuwa kiongozi mpumbavu ule atatumia rasilimali ya nchi kujinufaisha yeye, a selfish leader, ama utakuwa kiongozi mwenye busara. Kiongozi ule atatumia busara, ajue hawa watu wote ni ndugu zangu, hii rasilimali yote ni yetu, na igawe kwa ukarimu. Hiyo tu ndio mitihani unapewa. Kwa hivyo jua kiongozi wote Mungu ndiye anamchagua. Hakuna kiongozi anachaguliwa na shetani. Na hata kabla uzaliwe ilikuwa ishatabiriwa kitambo tu. Kitu chochote kile unachokifanya wewe, unachokifanya saizi kilikuwa kimetabiriwa kitambo. Wewe ni kuikamilisha tu, kufanya maneno ya Mwenyezi Mungu iwe kweli, lakini kilikuwa kishatabiriwa. Kwa hivyo wakati unapokuwa kiongozi, jichunge usije ukakuwa kiongozi mpumbavu, selfish, ukakuwa na ubinafsi, ama ukawa kiongozi mzuri sana mwenye busara. Kwa hivyo Mungu huchagua kiongozi mpumbavu na kiongozi mwenye busara. Sasa ni wewe mwenyewe uangalie, Mungu amekupatia uongozi, utaifanyia vipi? Utaifanyia upumbavu, ubinafsi, uko ni yako mwenyewe, ama utatumia hekima ujue hii nchi ni ya watu wote na vitu zote ni za watu wote, ukatunuku kila mtu japo kidogo tu. Lakini viongozi wote huchaguliwa na Mungu. Hakuna kiongozi huchaguliwa na shetani. Kwa hivyo wakati unapokuwa kiongozi, jichunge usije ukakuwa kiongozi mpumbavu, kuwa kiongozi mwenye busara. Lakini kiongozi wote huchaguliwa na Mungu. Hakuna kiongozi wa shetani.